Mwathani na niĩ nĩngũkwambararia ĩ, nĩwe ũnduĩte ũniĩ ndariĩ na niĩ nĩngũkwenda mũno. Ndarĩ werũ-inĩ wa mathĩna watuthũrire maĩ ngĩnyua na niĩ nĩngũkwenda mũno.
Mtazamaji, hii leo tuko katika eneo la Kimathi, kaunti ya Nyeri, kukutana na Elizabeth Njeri anayeishi na saratani ambayo ilisababisha yeye kupoteza titi lake. Ila alipopata matumaini mapya, alipopata nguvu mpya, aliwapa pia matumaini na tabasamu kina mama katika eneo hili, na ndiposa hii leo tunakutana na Elizabeth Njeri. Elizabeth, hujambo?
Sijambo. Hey, madam, asante sana.
Asante sana.
Karibu Nyeri.
Tumefika katika kaunti ya Nyeri hii leo.
Yeah, na umejifunga funga.
Ai, huku kuna baridi.
Hakuna baridi leo, hakuna baridi.
Lakini tunafurahi sana kukuona na kukutana na wewe.
Karibu.
Hali iko vipi huku?
Ah, tuko tu. Yes.
Hata sisi tunafurahi kwamba umetukaribisha nyumbani kwako.
Ehe. Huku niko Kimathi, huku ni Nyeri, kuna baridi hata ukiangalia kule kuna baridi ni mingi.
Baridi ni mingi.
Yes, basi tuko tunafurahia.
Naam, shukran sana kwa kutukaribisha katika kaunti ya Nyeri. Kwanza kabisa tueleze wewe ni nani, jitambulishe kwa Wakenya wapate kukujua.
Mi kwa majina ni Njeri Elizabeth Gathogo na I'm a cancer survivor of 10 years. Na karibu huku kwetu Nyeri.
Naam, tusimulie kisa chako. Safari hii ilianza vipi? Ni lini ambapo uligundua kwamba uko na saratani ya titi na ulijua vipi?
Yangu haikuja na uvimbe, yangu ilikuja na kugeuka rangi. La nikatoka nikachukua nini nikaenda kwa rafiki yangu wa nurse anaitwa, tunamwita Mama Macharia. Sasa nikamuuliza, mi tuliambiwa ikigeuza rangi ni na kitu, lakini haiumi na haina lump. Akaangalia akaniambia, pana, hii lump ilikuwa kwa ya round vizuri sana. Siku ya kwanza nikafikiria labda ni mafuta sikujipaka vizuri au nimeelukiria, lakini ndio huyo akaniambia pana, nenda hospitali. Ndio nikachukua nini nikaenda hospitali hapa town. Nao wakaangalia physical, unajua hiyo ni physical tu, ndio akaniambia nifanyiwe sijui mammogram ya kwanza, hata sikuwa najua ni nini, na FNI. FNI sijui ni nini ile fine needle. Alafu akaniambia nitafute pathologist. Mi kwangu pathologist ni yule mtu anafanya mambo ya watu wamekufa. Hiyo ndio, that's my understanding siku hiyo ati pathologist. Sikuwa najua pathologist ni yule anachukua nyama yako au damu yako anaenda anapima. Lakini sasa nilipo na wakaniambia hawezi fanya hivyo, nilikaambiwa niende Nairobi. Nikatoka hapa, that was in 09, nikatoka hapa nikaenda Nairobi. Nikafanyia test hospitali ya kwanza nilienda nikafanyia test. Wanasema wakafanya mammogram kwanza na ultrasound. Wanasema yes, kuna kitu lakini hakijulikani nini. Lakini the way they were doing it, you don't believe it. Unatoka kwa hiyo unasema hao ni mashini zao. Unaenda ingine mpaka ingine. Mpaka nikaenda kwingine nikaambiwa nifanyie sasa hiyo FNI, hiyo fine needle. Itoe ile maji iko kwenye hapo palikuwa kuna change of color, watoe hiyo maji au watoe kanyama wapime. Ndio wakatoa na wakapima. Na ikatoka results. Sasa watu sijui kama daktari anafikiria kwa sababu umetoka mashinani haujui kizungu, wanaongea tu hapo hivi hivi, unasikia kitu hata kama uelewi that language, unaona there's something. Ndio wakaja, no counseling, no nothing. Kuna, ni kama Njeri uko na homa. It was like you have cancer. How do you take it? How do you behave? How you scream, you say no. Kwetu hakuna kitu kama hiyo. Kwetu hakuna anything like that. It's the worst thing. For one, in my society, cancer is a death sentence. Wengine wanasema ni kurogwa. Wengine wanasema ni kama a curse. So I couldn't take it. Ai, nikaona pana. Alafu akaniambia kuna daktari wa ule anafanya kazi ya hiyo matiti. Nikasema wacha tu nijaribu, nikaenda.
Now that is the worst thing now. Nikiingia kwa daktari, nikamwambia yeye hakuna nini mambo mengi, kukaa chini, file pa. Mwambia yeye ni Elizabeth Njeri, alichukua tu karatasi. Akachora, akaeka, akasema shop. Nikamuuliza shop what? Your breast. For what? No counseling, no nothing. That one ilinipeleka mbaya. Mi nikatoka nikachukua makaratasi zangu na nikaenda. Because how does somebody just chop your breast without telling you why he's chopping your breast, why is he removing your breast, what is there, what is cancer? Nobody is explaining. Watoto wangu mmoja alikuwa asoma na rafiki yake akamwambia pana, akampigia akamwambia mom was diagnosed with breast cancer. Akamwambia ni daktari Mombasa, akamwambia pana, fanya hivi, mpeleke mama yenu Kijabe Hospital. Nikienda kule, oh, you breathe it. It was so good. Nilifanyiwa, ikachukua picha zangu zote zile za hospitali kama tatu, na wakaniambia okay, they are going to repeat because daktari ule mwenyewe ataangalia hizo, lakini afterwards atafanya zake. Ndio akachukua akaniambia, Elizabeth, this is good. How did you come to know you have a problem? It is so early. Nikashindwa, this one and that one. These are two different people. Ule ni shop. Huyu ndio ananifanya counseling, nurse wao yuko hapo, social worker yuko hapo. One is a team. Wanakuongelesha, wanakuongelesha mpaka nikamwambia daktari, even if it is today, remove it. Because alikuwa amenieleza ni nini.
Wakati ambapo ulielezwa kwamba titi lako lazima liondolewe, titi lako lazima likatwe, je, maisha yako yalibadilika vipi kuanzia hapo?
Ningeenda mbele ya watu na pande moja imeenda rupi, imeenda side. Uzuri wa mama ni matiti. Raha ya nguo ni matiti, nguo inakaa vizuri. Next, niko na mkono umevura. Isn't it? Kwa sababu ya hiyo operation. Sasa ningeenda na, and I was used to sleeveless her clothes. Sasa hiyo ikanifanya, it was a change. I had to know what to do, how to hide it, pande hiyo, kufisha mkono wangu, kufisha pande yangu ya titi, ningejua. Na hiyo ilinifanya, and then town kila mtu anakuangalia. Ukipita mtu anakuangalia kwa sababu ataka kujua ni pande gani, anakuangalia. Sasa every time unakaa unakuta mtu amekuangalia hivi. It is so embarrassing. The worst thing is, mi nikiwa hospitali, I thought, mi nilikuwa kuna bwana, baba watoto wangu. I thought that he would come and visit me. Mimi nilitupa nikiwa hospitali, niliachwa huko. Mi sikumpata tena, sikumuona tena, hakuja kuniangalia. Mi nikakaa, nikatoka hospitali, nikafikiria labda uko safari. Nikakaa, nikarudi nyumbani, nikakaa, ndio nikaona haya, niko peke yangu. That now treatment, pesa za nyumba, pesa za watoto za kula, pesa zangu za kula, and then I'm not working. So ilikuwa kwa changamoto. Next, it was ile mbaya sana ni stigma. Ukiwa na kansa watu wanafikiria is a death sentence, unakufa. So even my closest friends give me 3 months to live. Wengine wasema, huyu ameenda. Recently, hapo awali nilikuwa nimepoteza, sina wazazi walikuwa wameaga. Nilikuwa nimepoteza ndugu zangu wawili. So they were nini, walikuwa wanashikanisha hii. Kama wanaenda hiyo ni akas, hata yeye anaenda. So you start thinking in that line. Mpaka nikaanza ku give hope. Naona hii ni kweli. Hai kansa haiponwi. And it was so much because me, I was a business person. So I was always in town. But when they start talking about you, you feel like you don't want to be near somebody. Nikakaa kwa nyumba, nikaanza kuwa mpaka kuwa affected, nikawa depressed. Kwanza sa ile miezi 3 iliisha, najigojea mimi mwenyewe nikufe. Kwa sababu ile watu washasema unakufa. So I'm waiting for my death. Lakini sikufi. Ndio one of my neighbors alikuwa kwa nurse. Alikuwa ameingia tu nyumba hiyo recent. Ndio akanieleza, akaniuliza kwa nini Mama Morena huendangi kazini siku hizi? Nikamwambia nikupumzika. Sikumwambia siku ya kwanza. Akaniuliza tena, ndio nikamwambia sasa naenda kazi ya nini na ninakufa? What's the need?
Akaniuliza, kwa nini wakufa? Nikamwambia I was diagnosed with cancer na nimeambiwa hakuna kupona. Akaniambia ushaenda hospitali? Ndio. Washakupa dawa. Nimefanyia operation na kila kitu. Lakini hakuna kitu kingine, si nikae nyumbani. Only for her to tell me she was working with the Nyeri Hospice and she invited me there. To my understanding of what a hospice is, is where people go to die. Nikajua huyu anajua na kufa. Nikaenda huko. Mimi sikuwa nikiongea na mtu. Na nyamaza tu. For almost one year nakaa huko. Watu wengine wanakuja wakiwa wagonjwa sana na waangalia nasema, hata mimi nitakuwa kama huyu. Lakini after a month two naona huyo mtu amekuwa sawa, healthy, ashapewa madawa. Hey, nikaanza kuwa na hope. Wale ni counseling. Hata kama huongei sana, walikuwa wanakuongelesha. They counseled me, they counseled me, and I'm thankful to the Nyeri Hospice. They counseled me until after almost one year ndio nikaanza kuongea. Lakini saa ile nifungua mdomo wangu that day, mpaka wa leo sijaufunga. Kwa sababu yale yote walikuwa wakisomesha watu, habari ya chakula, habari ya taking care of one's immunity, habari ya kunywa dawa, kusikiza vile daktari akwambia, yote nilikuwa nimeyasikia. Sasa nikaanza iye ya kuambia wale wanakuja after for the daycare clinics, ninaongelesha, nawafanyia counseling, nawaambia mimi hata mimi am a cancer survivor, kidogo kidogo. Nikiwa tu huko hospice nikawa a frontier. Naenda huko, nafanya kazi, nawasaidia. Sasa si kama mgonjwa. And they were encouraging that as a frontier. Later, miaka ingine, tukakuja, tukatrain kama caregivers, and we trained properly like frontiers. Na mimi nikaona nimepona. Unfortunately, nikawa na problem ya lymphedema, uvimbe wa mkono, pande ile nilipasuliwa. So mi ni fundi, singefanya kazi. So ni kuchukua, unachukua, unauza. Unachukua, unauza. Matibabu ndio costly. Fortunately, mi sikwenda, kuna matibabu sikwenda kwa sababu they captured my cancer at a very early stage. So mi kama chemo sikwenda, lakini it's still ulikuwa unakunywa madawa vile tunakunywa tamoxifen. Siku hizo madawa ya tamoxifen unapata Nairobi pesa mingi, kamoja unaambiwa 105, 103, 103 utatoa pesa wapi?
Umetueleza kwamba katika maisha yako wewe umekuwa fundi. Je, ufundi huo uliuleta vipi katika kufunika yale masaibu ambayo yalikuwa yakikukumba katika safari yako?
Tukiwa kule palliative, wamama wanakuja wanajifunika, wanajifunika, wanajifisha. Mi nikafikiria, si mimi ni fundi, nikaanza kushona tu vitu tudogo. Nilikuwa naweka cotton wool. Nawape bure bure. Hai, nikaona cotton wool inashikana. Kijana mmoja wangu aitwa James au Jakari akaniambia, nikamuuliza nini nyingine tunaweza weka kwenye aka kamfuko. Akaniambia there is something called fiber. Akaninunulia fiber, akaniletea, nikaanza kutumia hiyo fiber, haishikani. Nikaanza kufanya tule tu breast form na kupeana. Oi breda, ukiona smile ile wao mama anakupa, mtu akijiangalia hivi anajiangalia bana na pande moja si. Oh, wakatupa show, wakatupa makoti, mafurana kubwa kubwa. So hiyo ilinipa courage ya kufanya more and more. Kila mtu anakuja PGH na mpe, kila mama anakuja na mpe, mpaka tukaanza kuwaongelesha huko. Sister mwenyewe Lydia akatupa ruhusa wa kuongelesha the other survivors. So tukawa na that we could talk to the patients. We could encourage them and support them. Kama ni wamama tunawaongelesha na tunawapa the breast form. Around 2012 kuna mama alitoka Switzerland akaja Nyeri, walikuwa wamekuja na dadake, sister in law alikuwa naye ni survivor, alikuwa amemletea kitu inaitwa prosthesis, ile artificial breast na bras. Sisi hatukuwa tunajua kuna artificial breast, sisi ni kushona tu vitu twetu. Ndio akaja akatuletea hizo na bra, tukajua kuna bra ziko na tumifu. Baadaye wale wamama waweke kale kakitu alafu kaanguke, unaweka kwenye hiyo kamfuko ka bra.
Tukajua mambo mengi sana. Na tumshukuru huyo Mercy wa Mercy Steps, anakaa kule Zurich. Mpaka wa leo akipata time saa ile anakuja likizo, anatuletea a few prosthesis na bras. Hata kama tunashona zile breast form, tuna pahali pa kuziweka. Koguo rĩ, tuoyaga kanyamũ ta gaka tũgakaigĩrĩra haha, nĩwona, nĩgetha gagatindĩka, isn't it? Rĩu tũgatindĩkaga ũguo, tũkoragwo tũthondekete kanyamũ kaiganĩte gagatindĩka haha, tondũ no ũheo kanyamũ, nĩwona rĩu ĩno ndĩrĩ na kĩndũ, ndĩrĩ na nyama, rĩu ĩno ndĩngĩgũteithia. Rĩu ĩndaga kana mũndũ wĩkĩtwo lumpectomy nuthu, isn't it? No ĩmũteithie. No korwo ndũkĩrĩ rĩ, nĩ tuoyaga kanyamũ ta gaka tũgakaiga hau ũguo. Rĩu rĩ, nĩwona rĩu ĩrĩ bra-inĩ nĩ nyamũ kĩndũ kĩega ũguo rĩu. Ile wamama kuwa unaona mama anakuwa depressed kwa sababu ya that image, una lose self esteem, unaona watu wanakuangalia bwana, wanaona wewe si mtu. Ukimpa ka breast form akisimama hivi hawezi jua kama sasa unajua ni gani, hata ukiniangalia huwezi jua. So hawa mama wanafurahi, hiyo ikanipa raha mpaka wa leo nashona hizo vitu. Napeana bure, bra nikipata napeana bure, silipishi, kwa sababu yale nimepitia ni ya Mungu, na sijui kama Mungu alinifanya nipitie haya ili niwe nipate kuwaongelesha hawa mama. Apart from kushona peke yake, tunashona tu vitu vingine. Kuna wale ukipasuliwa unatolewa ngai hizi za hapa, renotes. Sasa hapa uko na kidoda, hapa uko na kidoda, isn't it? Hii ina changamoto kwa sababu ukiweka mkono hivi, so we make armpit kapilo na unawapa bure, you just give them and for their comfort. And we do a lot of counseling. Na hapo ndio tulianza kikundi. But before that we had a support group, Rware. Lakini a support group is a support group. They need support. Bado niko hayo, lakini tukaanza ingine ya Slopes Cancer Awareness Networking.
Tukakusanya wakina wake wale wote wamekatwa matiti, tukafanya tukawa na group moja. Sasa tukaanza kutengeneza hii vitu ya kuweka kwenye matiti, pande ile umekatwa matiti. Tukatengeneza vitu na kutumia fiber na kutumia cotton na kutumia vitambaa kama hizi, tukatengeneza hii vitu ya kuweka hapa matiti. Kwanza hapo mtu akiweka unasikia uko balance, unaenda. Hata ukitembea haiwezi anguka, ukilima haiwezi anguka. Hata ukienda kwa bei akishikashika hivi anasikia kweli mambo yako ni sawa. Hawezi tofautisha ati huna kitu.
Alafu sasa tuko na hii ingine tunashona, hii ya uzi. Tunaona ni mzuri lakini iko na challenge kwa sababu hii uzi ni very expensive, kwa sababu sio kama ile ya kawaida. Hii ni pure cotton na inatoka 850 pa uzi moja. Kwa hivyo tuko na challenge ya kuzipata, alafu pia tunahitaji vitu kama hizi za kushona, unaona ni they are special. Kwa hivyo hizi pia tuko na challenge ya kupata.
Ingine sasa tumeanza ni ile kwenda kutetea haki zetu kwa serikali, kwa serikali kama ni ya county au serikali kuu. A year or so back hatukuwa na madawa ya uchungu. Ni hospice tu walikuwa naye. Hiyo ni morphine. Morphine hata MP akija hapo mwambia habari ya morphine atakwambia Njeri, you are crazy. Morphine is a drug ya kulewesha, isn't it? Lakini morphine kwa mtu wa cancer at a later stage, it is the only medicine that can save that person. Kwa sababu akipewa hiyo ugonjwa unaisha. Ile uchungu. Na watu wengi wanakufa kwa sababu ya uchungu. Juzi tulishikana na wengine, tunaongea habari ya NCDs because cancer iko na sisters and brothers. Cancer iko na watu wa BP, watu wa kidney, watu wa heart, isn't it? Iko watu wa hao wote non-communicable diseases, isn't it? Hao madawa hao wote sio wanaenda hospitali, lakini hakuna kama huku kwetu hakuna register, hawezi ambio ni wangapi. Kama kansa huwezi ambio ni wangapi, tuko kwa sababu wengine wanaenda Nairobi hawa Kwa register huko hawajulikani. Wengine wanaenda Nakuru hawajulikani, lakini inatakiwa serikali hata yenyewe ijue tu hao watu wa kansa ni wangapi na wale wanafanyiwa hivi ni wangapi. Kitu kingine tunaona changamoto ni kule mashinani. Most of the nurses, they are very good and they are very cooperative, lakini nao wasomeshwe, wajue how to handle kama ni cancer, wajue kabisa, isn't it? Si everything referral, referral, referral.
Kwa hivyo kwa sababu ulituambia kwa sababu ya matibabu pia nywele huwa zinatoka, hilo nalo mnalishughulikia vipi? Mnaliangalia vipi la nywele? Unawapatia pia wig ama inakuwa vipi?
What we do is we ask well-wishers to donate us for us wigs, and then we give them for free. We don't want even the new ones. Hizo mnatumia, kama huitumii uko na mbili, tatu, nne, just call me. Nitachukua nipeleke saloon, zioshwe vizuri, nipeane. Hatulipishi, isn't it? Because women suffer. Hata ukijaribu kufunga kitambaa saa ile umefanyia chemo, hauna nywele ya kushikilia, kitambaa inaanguka, kakofia inaanguka. So most of the time wamama wanavaa kakofia ndani, alafu wanafunga kitambaa. Lakini tuna changamoto moja, kama zile bra zikija zinalipishwa. Kama ni yule anatupa hizo prosthesis zingigia kwa wakija nazo zinalipishwa. Lakini tuna understand kuna watu walikuwa wanazileta wanaziuza, lakini sisi tunauliza serikali hizo si urembo mwingi si cosmetic.
Kuna dhana kwamba umbo la mwanamke si kamili bila titi, na ndiposa wanawake hao wanaoishi na saratani waliona soni na kujihisi wao si kamili baada ya kufanyiwa upasuaji uliowafanya wao kupoteza matiti yao. Ila sasa wamepata matumaini mapya na nguvu mpya na hata tabasamu kupitia mradi huu ambao umefaulishwa na Elizabeth Njeri, ambaye hii leo tunamtambua kuwa shujaa wa wiki kutokana na kujitolea kwake na hamasisho ambalo amelitoa katika jamii na kuleta tabasamu katika nyuso.